Briana, nadhani napotamka hili jina si geni kwenye masikio yako. Huyu alikuwa ni mpenzi wa msanii wa Bongo Flava, lakini pia huyu ni CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize. Tunafahamu wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano mazito kweli kweli. Baada ya msanii tu Harmonize kwenda kufanya tour yake huko Marekani, basi ndo alikutana na mwanamke huyo Briana na alimleta hadi Tanzania, na tuliona baadhi ya concert ambazo alikuwa anazifanya Harmonize, alikuwa anaongozana na huyu dada wa kuitwa Briana, na aliishi naye kwa kipindi fulani hivi, na hata mapenzi yao yalikuwa ni ya moto, lakini sababu ya wawili hao kuachana haikuwekwa hadharani. Mpaka hivi ninavyokupa taarifa bado hatujafahamu ni kitu gani kilipelekea msanii huyu wa Bongo Flava kuachana huyu mwanamke wa kuitwa Briana. Sasa kile ambacho kimenifanya nikuletee story hii ni mimi baada ya kupita kwenye ukurasa wa huyu dada huyu wa kuitwa Briana, kwenye Insta story yake ameuliza kwamba Dar es Salaam Tanzania, did you miss me? Afu akaweka emoji kama ya kuzomea hivi na bendera ya Tanzania. Afu anauliza kama ni yes basi uweke yes, kama ni so much na yani ni so much na maana umemisi zaidi au umemisi tu kawaida. Kwa hiyo hii inaweza ikadefine ni jinsi gani mwanamke huyu ameimisi Tanzania na anatamani atue Tanzania, na tunafahamu hivi sasa yupo huko Kenya baada ya kutoka Rwanda, akaingia Kenya. Sasa je, panapofuata ni Tanzania? Na maswali ambayo yanakuwa yanagonga kwenye kichwa inakuwaje kuhusu Harmonize? Tunafahamu mwenyeji wake na ambaye alimtambulisha hapa ni Harmonize, na hivi sasa tayari Harmonize kashamvisha pete Kajala. Sasa huyu Briana akishuka Tanzania anakuja kwa nani? Ewane, hii ni Msasa Media na sisi tuko hapa kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Basi kama akishuka Tanzania tutakujuza na imekuwaje na mwenyeji wake ni nani. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tunaendelea tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.